Yes, this is exclusive interview kutoka Bantu Online TV na mimi ni Norinka Princess. Nikukaribishe sana. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye YouTube channel yetu. Vile vile ukibonyeza kile kitufe cha alama ya kengele unakuwa umetisha zaidi. Leo bwana, pembeni yangu niko na Kaka Kitenge. Yes, kama nilivyosema kwamba leo nina exclusive interview na siko peke yangu, niko na comedian Kitenge. Karibu sana.
Asante sana.
Mambo vipi?
Ah, shwari kabisa.
Maisha yanasemaje?
Ah, namshukuru Mungu na pia najisikia furaha sana kuwa hapa Bantu TV.
Karibu sana.
Asante sana.
Ehe, tulikuwa tunataka kufahamu. Unajua sisi kama sisi tunakufahamu Kitenge, lakini tunataka kujua nyuma ya Kitenge, Kitenge ni nani?
Yes. Okay. Ah, kwa majina kamili naitwa Hamisi Kitenge. Kwa hiyo nitaka kubakia kwenye uhalisia, kwa hiyo nikaendelea kujiita Kitenge hivyo hivyo. Niendelee kukuza ukoo bwana. Kukuza ukoo sio lazima kuzaliana peke yake, hata kutunza jina, kutumia jina hilo hilo, si ndio? Yeah, naitwa Hamisi Kitenge, mkazi wa Morogoro, lakini mkate nautafutia hapa Dar es Salaam.
Acha.
Yeah.
Na Kitenge, labda umeanza lini masuala ya comedian?
Okay. Tukisema historia yangu kabisa ya kuanza kuwa comedian, nimekuwa comedian. Comedian ni mchekeshaji. Kwa hiyo nimekuwa mchekeshaji since day one. Siku hiyo tu nimezaliwa. Mamangu ndo ananiambia. Kwa sababu nilivyokuwa kadogo dogo pale wameniweka pale hospitali, kila mtu akija kiangalia. Walikuwa wakipita katika vitanda vya wale wa mama wengine ambao wamejifungua, wakifika kwa wanakuwa serious, lakini wakifika kwangu wanacheka. Yaani anauliza ka kike ka kiume. Kwa hiyo yani something funny. So ilianzia toka kipindi hicho, lakini ile officially kabisa kutafuta mkate kupitia kwenye comedy it's almost like 4 years, kama miaka 4 hivi. Nilianza kwanza kimzamza. Kwanza sikujua kama ni comedy, ninakuja kuwa comedian, lakini nimekuja kutokea tu automatically nimekuwa mchekeshaji.
Oh, labda ulianza kwenye kikundi au ilikuwaje?
Yeah. Nilianza kwanza mimi mwenyewe kwanza tu kuipenda comedy, kuifuatilia. Then baada ya hapo nikawa naangalia tu wale wachekeshaji wanafanyaje, alafu nikikaa kwenye mitandao ya kijamii naangalia ni wapi kuna show za comedy, naenda mimi kupractice. Kwa hiyo nikifika pale naomba kama mchekeshaji kweli najua, lakini kumbe nataka ndo nijijaribishe hapo.
Kujifunza.
Kwa hiyo kwa bahati mbaya au nzuri, show yangu ya kwanza ilikuwa ni show kubwa, nilisimama na Eric Omondi.
Oh.
Ehe, ilikuwa ni hapa Dar es Salaam Makumbusho. Then baada ya hapo ndo katika kustruggle struggle nikawa niko signed katika kundi la Timamu.
Oh.
Timamu TV wale. Yes, ndo nilikuwa pale comedian. Then baada ya hapo nikatoka nikaanza kufanya mimi mwenyewe.
Wewe kama wewe.
Mimi kama mimi.
Okay. Na kipindi ambacho uko Timamu TV, uko kwenye ile crew ya Timamu, labda ni vitu gani ambavyo ulikuwa unapenda kufanya pale na vitu gani ambavyo mpaka vikakufanya wewe ukatoka kwenye Timamu mpaka ukawa wewe kama wewe, Kitenge kama Kitenge?
Naam. Yes. Sitopenda kuzungumzia sana sababu zilizonifanya kutoka, lakini in general labda niseme tu katika utafutaji kuna kubadilisha mazingira. Unaona, na si lazima kuforce au kukomalia na kitu kimoja siku zote. Kama unaona mkate wako uko pale, unaweza uka move on. Kwa hiyo sikuondoka kwa matatizo. Tulikubaliana tu bwana, mimi na sign out niendelee na shughuli nyingine, lakini kwenye hii comedy.
Lakini sio kwamba Timamu wana matatizo, kwa sababu tunaona kwamba wasanii wengi wa Timamu huwa wakiingia wanatoka.
Kila mtu anatoka pale na sababu zake. Sasa siwezi kujua sababu zilizonitoa mimi ndio zilizomtoa mkali wenu ndio zilizomtoa Ebitoke. Kwa sababu baada ya kutoka mkali wenu ndio nilitoka mimi. Lakini katika kipindi hicho nilikuwa bado siko branded, lakini nilikuwa niko nakuwa featured kwenye clip zile za comedy za watu wengine. Kwa mfano ukiingia YouTube unakuta kuna clip nimefanya kina Ebitoke enzi hizo, achana sasa hivi, akina mkali wenu, Bwana Mjeshi, yeah.
Sasa Lakini ni vitu tu vya kuweka wazi. Unaweza ukaweka wazi na vile vile ukafanya vijana wengine ambao walikuwa na plani ya kwenda Timamu, wenyewe kumbe pale Timamu wanazingua bwana, unajua mambo ya fedha na nini wanabana na vitu kama hivyo. Unawaambia vijana.
Kila mtu ana malengo yake ujue. Kila mtu ana malengo yake. Mwingine aliamini kwamba, hata mimi nakumbuka kuna siku moja niliambiwa na Timothy mwenyewe. Akasema kipindi na sign out akasema huenda riziki yako haijaandikiwa hapa, ila iliandikwa kwamba upite hapo upate experience. Kwa hivyo siwezi kuzungumzia sana, lakini as long as sasa hivi nafanya na riziki inakuja, basi namshukuru Mungu.
Kabisa.
Yeah.
Na tunaona kwamba baada ya kutoka Timamu pale ulikuwa karibu sana na Ebitoke. Na mpaka sasa hivi naamini kwamba uko karibu sana na Ebitoke.
Yeah.
Labda nilikuwa nataka kujua, si unajua ukiwa karibu na msichana kuna zile hisia fulani, si unajua hebu tuweke wazi kwamba wewe na Ebitoke ni kazi tu au kuna kitu ambacho kipo?
Hisia gani sasa hapo? Zungumzia.
Kitenge. Na hisia zile za unajua ukiwa na mwanamke afu mko very close. Kwa hiyo kuna ile kuingia labda nimemtamani na nini na vitu kama hivyo.
Okay.
Okay, kwanza tu ifahamike Ebitoke ni mmoja wa familia yangu tokea kipindi hicho, kwa sababu mazingira tulikuwa tukiishi pale Timamu ni mazingira ya nyumba nzima, wote tuko hapo katika uangalizi wa management na kila kitu. Kwa hiyo anapita, anatoka hivi, anaenda, anarudi, kwa sababu mimi makazi bado ilikuwa ni Morogoro, kwa hiyo nilikuwa nasafiri nikija hapa nafikia pale, maisha yanaendelea. Lakini katika maisha ambayo tulikuwa tunaishi pale ndani, alikuwa ni mtu wangu wa karibu sana, ambao sometimes hata yeye mwenyewe tu anamwambia meneja kwamba "Meneja, I feel stressed, naomba niruhusu na Kitenge twende pale juu barabarani tukakae tupige story tuongee." Tulikuwa tunakaa barabarani, magari yanapita, tunaongea, tunashauriana. Lakini kama inavyofahamika, unapokuwa kwenye management mnakuwa mpo wengi, hamwezi kutoka kwa siku moja, hamwezi kuwa raised kwa siku moja. Anatangulia mwenzenu, anakuja na mboost anayefuatia, mnaboostiana mpaka wote. Kwa hiyo tulianza toka kipindi hicho. Lakini mpaka natoka Timamu sikuwa nimepata nafasi ile official kusimama kama alivyokuwa amesimama labda fulani wa sasa hivi ambaye anavuma sana. Kwa hivyo zile ndoto ziliendelea kuwepo na hata tunakutana huku nje bado tukaendelea pia kuambiana vile vile, bwana kumbuka ndoto yako ilikuwa hivi na hivi, mpaka sasa hivi ndo tunaendelea kubustiana hivi.
Lakini kuna kitu ambacho hivi juzi kati hapa tumeweza kukiona afu kikatushtua.
Yeah.
Tukasema hivi ni Ebitoke huyu au tunaona vibaya vibaya, ni zile Ebitoke zile kaposti yeye yuko na bwana Mlela, mahagi kama yote, makisi kama yote, mara sijui tua na vitu kama hivyo.
Kitu gani?
Tulikuwa tunataka kujua ni kweli, kwa sababu unajua Ebitoke huko nyuma alishakuweka wazi kwamba katika wanaume ambao wanamvutia na anatamani kuwa nao kwenye mahusiano ni Ben Pol.
Yeah. Yes.
Lakini sasa tukaona kwa Ben Pol, labda Ben Pol kwa vile sasa hivi kavuta Mkenya, kaona kwamba Ebitoke na mimi ngoja niangalie upepo upande wa pili, akaamua kwenda kwa Yusuf Mlela.
Yeah.
Ni kweli Ebitoke na Yusuf Mlela kuna kitu au ni zile tu story story?
Yaani niseme tu kweli honestly, afu sipendi kuwa mnafiki. Sawa, sipendi kuwa mnafiki. Na mtu yoyote anapokosea kama ni mtu wangu wa karibu, unajua kuna aina mbili za watu. Kuna yule anapita tu. Akifanya kitu unaweza kumwangalia aende, lakini kuna mtu ambaye yupo ambaye akipotea hata wewe pia inakukosti kwenye maisha yako. You see? Sasa niwe tu muwazi. Hicho kitu kinachoendelea kati ya Ebitoke na Mlela mimi nilikiona before. Na nilihisi hichi kitu kitakuja kutokea.
Kwamba lazima wataingia kwenye mahusiano ya kimapenzi.
Huko ndo kwa sababu yani ieleweke iko hivi. Huo ukaribu wao sasa siwezi kusema maybe wapo kwenye mapenzi moja kwa moja na nini, siwezi kunyoosha huko kwa sababu unajua nikisema wapo kwenye mapenzi na maana wanapendana.
Sasa kwenye mahusiano tunaona yale mema, nini baby, tulikuwa kwenye tour sijui wapi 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 huko, bwana.
Hiyo tour ilikuwa ni Zanzibar, tulikwenda kikazi. Kwa sababu sisi ni mabalozi wa Swahili Flix. Mabalozi wa Swahili Flix, hiyo platform mpya ambao kila kitu kinapatikana pale mamovie, na tulipelekwa kule Zanzibar. Tulikuwa wasanii wote. Mimi nilikwenda na Ebitoke kwa sababu ndio partner wangu wa kazi. Ukiangalia kazi zote nafanya naye mimi. Kwa tukaenda kule, tulikuwa kambi. Then hiyo issue ilianziaje? Ilianzia pale. Kwanza issue yenyewe ilianza. It's like comedy, it's like comedy.
Tupe tupe tupe.
Issue yenyewe jinsi ilivyoanza, ilianza kwamba Mlela alikuja kuwazima chaja chumbani kwangu mimi. Chaja ya iPhone.
Kwa hiyo mlikuwa mnalala room tofauti.
Tofauti tofauti. Lakini tulikuwa katika flat moja kwa sababu hiyo hoteli ambayo tulikuwa tumekaa, room ya Ebitoke ilikuwa juu, ya kwangu mimi iko chini. Ni gorofa juu.
Kwa hiyo yeye na Mlela walikuwa juu.
Hapana, Mlela alikuwa sehemu nyingine. Kwanza hata mimi unajua sikuwa na mazoea na Mlela. Mlela tumekuja kukutana Zanzibar. Lakini yeye ndo alitengeneza mazingira ya karibu kwangu kwa ghafla, hata mimi nilishangaa. Na Mlela anakuja kuniazima chaja pale chumbani kwangu. Kwa sababu nilikuwa mimi na Beni Kinyaiya tunapiga story. Anakuja tap, anaingia, sina mazoea, nikaona okay, ni masuala ya kawaida. Lakini anakuja kuniambia anahitaji chaja, nikamwambia no, I'm using it. Na charge kama hivyo unavyoona. Oh, samahani, naomba unielekeze kwa Ebitoke nikachukue. Nikasema kwa nini umlenge huyu mtu mmoja?
Ikakupain.
Haikuni pain. No, haikuni pain. No, Ebitoke ni mdogo wangu, ni dada yangu, pia ni shemeji yangu.
Basi ndio huwezi mtu akatoka tu from nowhere mwanamume akakwambia nielekeze kwa Ebitoke, lazima ina
Issue ni kwamba what kind of a person is this one? We are family. Unajua Ebitoke mtoto wa kike, akitoa ule wanja na nini ni mzuri sana.
Yeah. Sana.
Kwa hivyo afu yule ni celebrity. Wavulana wengi, watu wengi sana wanamfuata.
Yes.
Afu mimi sometimes I'm acting like her manager. Issues zote za anazozipata yeye anafanya, nyingine zinapitia kwangu mimi. Kwa hiyo nikiona ana lose lazima niseme. And apart from that, mimi I'm dating with her sister.
Dada yake Ebitoke.
Ah, kwa hiyo wewe ni kaka shemeji.
Kaka shemeji. You see, eh? Na mimi dada yake ndo ameninyoosha kwenye njia hivi na Ebitoke yuko pembeni pale. Anasema bana hivi na hivi. Kwa hiyo mimi sometimes tukiyumba hivi yeye ndio anatunyosha hivi. Lakini how comes leo anatokea mtu from nowhere na najua kabisa this person doesn't have a love towards her. Mlela hampendi Ebitoke. Kwa sababu hata kipindi wanakutana kutana mimi nilikuwepo na mimi ndo nilishuhudia. Hata hiyo namba ya simu mimi ndo nilimpa aende akaazime chaja.
Chaja.
Hasa mapenzi gani anaweza kwenye chaja ya simu?
Kwa hiyo yeye akaja kutumia advantage ya chaja, kumbe alikuwa anataka mzigo.
Yeah. Na nenda kama nakudanganya, hata Ben Kinyaia ukimuuliza nakwambia the same story the way it was. Then kuanza hapo tena ukaribu karibu. Baada ya hapo naambia Ebitoke twende location tukashoot. Oh, subiri mara moja, kuna rafiki yangu ameniita, nikiangalia picha namuona yuko gym na Yusuf Mlela.
Oh.
Kwa hiyo badala Mlela kuwa the good friend anakuwa bad friend. How can I like him? Kwa nini nimpende? Kwa nini mkubali? That's why sometimes watu wanani attack sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba kwa nini unaingilia mahusiano yao, unasema hawatodumu sijui ni no.
Na ninaona hiyo kwamba hata sometimes Ebitoke akiwa ameposti picha akiwa na Mlela, kuna comment fulani ambazo unawekaga pale, naona Kitenge.
Mimi ni familia yake. Watu ni kwamba wanani attack kwamba hawajui sisi tumetoka wapi. Mimi ni familia yake. Kwa hiyo mimi nina uwezo wa kuongea chochote. Kama Ebitoke ameamua kuja kuiweka mitandaoni, kwa nini mimi nisiende pale kucomment pale? We are family. We talk.
Lakini sasa haikutakiwa ile wewe ukaingia kabisa kwenye comment ukaandika kwamba hapa Ebitoke na nini, huyu sio mwanaume ni nini ni nini. Ilitakiwa muite, kwa sababu umeshasema ile ni familia yako. Kwa hiyo ilitakiwa muite huku pembeni ambapo hata sisi hatutakiwi kujua, ukamuita ukamwambia, mkawa mmesolve hiyo issue. Huoni kama
Iko hivi, watu wanashindwa kujua. Social platforms ni platforms like other platforms. If you take them serious, kama ukizichukulia serious, zinakwenda serious. Ukizichukulia kimzaa, ni kimzaa. Hapa tunaongea, kuna ujumbe utatoka, watu wataelimika, si ndio?
Kabisa.
Kama hii ni platform watu wanakuja kujifunza hapa, kwa nini na mimi nisilete ujumbe wangu hapa akaona? Kwa sababu mwisho wa siku hao wanaomtetea yeye, kuna watu ndio wananiunga mkono, kuna wengine wananiponda, tena wananitukana. Hao wanaonitukana mimi mwisho wa siku ndo watakuja kuniambia mimi, kwa nini hukumwambia mdogo wako, kwa nini hukumwambia shemeji yako aende katika mfumo huu?
Sasa mimi hapo hapo Kitenge nilikuwa nataka kujua ili kwa kumalizia malizia, nilikuwa nataka kujua labda kwa sababu wewe Ebitoke tuseme ni dada yako, shemeji yako, mdogo wako pia.
Na ni mdogo wangu pia. Yeah.
Wewe umekuwa ukiona kwamba, yani umekuwa ukimwona Yusuf Mlela kwa Ebitoke kwamba Yusuf Mlela ni yule mwanamume ambaye hana kabisa mapenzi na Ebitoke na ni playboy.
Mlela is a playboy. A playboy.
Sawa, labda kwa wewe kama kaka, kama mtu wake wa karibu, labda ulikuwa unataka labda wewe unaona kwamba ni mtu gani ambaye, ni mwanamume gani ambaye yuko perfect kwa Ebitoke kwanza.
No. No. Yes.
Alafu hapo hapo baada ya kutuambia kwamba ni mwanamume yupi ambaye unaona yuko perfect kwa Ebitoke, na pale na hivyo bado tunataka umpe Ebitoke ushauri, umwambie maybe anaweza akakusikia, si unajua?
Yeah, okay.
Ehe, anakusikia, umwambie kwamba bwana, dada na vitu kama hivyo.
Yaani Ebitoke mdogo wangu, shemeji yangu, dada yangu. Mimi siwezi kusema na kwamba nampangia kwamba Ebitoke awe na fulani. Yeye moyo wake ndio utaamua kwamba huyu niwe naye, lakini Mlela is not the right person. Mlela sio jamaa yule ambayo ni sahihi kwake. Hata naweza nikafukua makaburi nyuma, I have the photos nimetumiwa kila watu. Unajua kuna watu wanamtakia mema Ebitoke, ehe, wananitumia kila siku, mara kaonekana huku, kaonekana na huyu, kaonekana na huyu.
Kabisa. Mlela huyo.
Mlela huyo huyo. Natumia hizo picha, hata naweza nikakuonesha WhatsApp, zinakuja tu ziko nyingi. Kwa hivyo mimi niko hapa mbele, lakini nyuma pia kuna watu ambao wanamtakia mema huyu. Na if kama tupo hivyo, mimi nachowashauri watu kwamba kama wote tuna mapenzi mema na Ebitoke, tujiunge pamoja, tusali, tumuombee, haya mapenzi yavunjike. Hakuna kitu hapo.
Sawa, sawa Kitenge. Nimefurahi kusikia hivyo.
And I'm serious.
Lakini sawa jamani, najua kwamba yes you are serious na Ebitoke kakusikia kwamba bwana Ebitoke, Ebitoke, Ebitoke kama unatusikia. Haya mapenzi na Yusuf Mlela tunakuombea kwa Mungu yafe, kwa sababu sio mtu mzuri, sio mtu mzuri Ebitoke huyo. Mlela sio mtu mzuri kabisa. And mimi tu kwanza unajua, hebu kwanza tupe hata kionjo kidogo, maana tumeongea sana, unajua tumeongea sana yani hata
Okay, kuna vitu vingi ambavyo tunavyotakiwa kwenda navyo sawa, na vitu vingi vinaleta sana confusion katika maisha yetu, si ndio? Lakini ukiachana tunayo masuala ya mahusiano, tumekuwa tukiongea kuhusu mahusiano ambayo yanaleta confusion, lakini pia hata lugha yetu ya Kiswahili katika mahusiano ikitumika, Kiswahili kikitumika vizuri, basi mahusiano hayawezi kuvunjika. Unajua Kiswahili ni tofauti na Kiingereza, eh?
Kabisa.
Kwa Kiingereza kuna maneno ambayo kwa Kiswahili hayapo.
Lakini kwa Kiswahili kuna maneno ambayo yakiongelewa mahusiano yatavunjika. Kwa mfano, ukimfuata mpenzi wako ukamwambia baby wewe ni kibonge, wewe ni mnene, mapenzi yamevunjika. Lakini kwa Kiingereza hamna neno kibonge. Wazungu wanasema you are horizontally available. Ukimfuata mpenzi wako mwambia baby wewe ni ngongoti. Mimi ukiniambia ngongoti tumeachana. Ina ngongoti ni Kiswahili.
Kabisa.
Kwa Kiingereza hakuna neno ngongoti.
Ngote
Wazungu wanasema you are vertically appreciated. Oh, baby wangu una sura mbaya. Sura mbaya ni Kiswahili. Kwa Kiingereza hakuna neno sura mbaya.
Mm.
Wazungu wanasema you are beautifully challenging.
Wacha. Yes, kama tuliweza kumsikia Kitenge, Kitenge tunashukuru sana na unakaribishwa sana Bantu.
Asante sana. Asante sana. Na feel raha sana, furaha sana kuwa hapa Bantu TV.
Karibu sana.
Asante sana.
Yes bana, tulikuwa na Kitenge kama mlivyoweza kumsikia, ameweza kumshauri Ebitoke, ameweza kumwambia Ebitoke kwa sababu Ebitoke ni mtu wake wa muhimu. Ebitoke sorry, ni mtu wake wa muhimu. Kwa hiyo Ebitoke unaweza kumsikiliza bro hapa. Inabidi uangalie vitu ambavyo vina future na wewe, sio tu kila mtu unaweza kuwa naye. Nilikuwa na Kitenge, Kitenge karibu sana.
Asante sana.
Bwana, ni mimi ni Ravenka Princess, lakini muonekano wangu wote huu thanks to my cameraman Sugar Lay, vile vile my producer Just Com. Na ukitaka kuonekana vizuri classic, heni pale Ivana Fashion inapatikana pale mtaa Gongo la Mboto, na makeup na kila kitu ni Dyna D. Thank you so much. Until next time, bye bye. Nikukumbushe tu kitu kimoja, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye YouTube channel yetu ya Bantu TV. Vile vile ukibonyeza kile kitufe cha alama ya kengele unakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Instagram tunapatikana kama bantu_tv na Facebook ni Bantu Media. Bantu TV, twende ulimwenguni.